Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Ninakuombeni muniazime masikio yenu, nikimaanisha masikio yenu muyape utulivu, nyoyo zenu zihudhurisheni mahala hapa, fikra zenu zote ziwe mahala hapa. Na kama una mtoto wako anafanya fujo, tunakuomba utoke naye nje. Ukifika wakati wa dua utaingia ndani, pia wakati wa kupewa dawa utaingia ndani. Ni kipindi kifupi tu cha semina ndo tunakuambia utupishe ili mwanao asituvuruge. Semina ni jambo ambalo linahitaji utulivu. Nisingependa katikati ya spichi nianze kumwambia mtu toa mtoto wako. Ni wewe mwenyewe kuona kwamba mtoto wangu hana utulivu, inapaswa nitoke naye nje. Tukishaanza kusoma dua, ingia ndani, na pia zoezi la kugawiwa dawa likishaanza utapata, utaingia ndani. Tunayafanya haya kwa nia nzuri tu. Ndugu zangu, hii ni Jumapili ya mwisho. Jumapili inayokuja ndiyo Jumapili ambayo tunakwenda kufanya dua yetu inayoitwa Dua Dhinnuni. Dhinnuni ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa akifahamika kwa jina la Yunusu. Huyu Dhinnuni alipewa kazi ya kuwalingania jamaa zake wampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waache kuabudia masanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kafanya juhudi kubwa mtume huyu kuwalingania jamaa zake, lakini hawakumsikiza, hawakumkubali, walimpinga, wakadumu katika maovu yao. Yeye anafahamu ukimpinga Allah subhanahu wa ta'ala, ukikithirisha maasiya, Mwenyezi Mungu huwa analeta adhabu. Na yeye akaona idha nazala albalau la yatruku barran wala fajira, balaa likishuka halimuachi mwema wala muovu. Haraka haraka akaona kwamba ikishuka adhabu ya Allah katika mji huu na mimi itanikumba, bora niondoke niende mji mwingine, ili adhabu ikishuka iwashukie hawa peke yao. Na kipindi hicho usafiri ulikuwa ni wa baharini. Akaenda mpaka custom kutazama usafiri, akakuta kuna boti ndio inataka kutoa nanga, akalipa pesa akapanda. Safari ikaanza. Katikati ya safari lile jahazi likakumbana na tufani, likapigwa na mawimbi, maji yanaingia ndani ya jahazi, jahazi linataka kuzama. Watu wa zamani walikuwa wana kanuni ya kufahamu kuwa haitokei dharuba yoyote baharini, lazima ndani ya chombo kutakuwa na mkimbizi. Ikapigwa kura kutazama ni nani mkimbizi. Kila ikipigwa kura inamwangukia Nabii Yunus. Wale mabwana wakasema, hatuwezi kukubali tughiriki sote na msababishaji tunamjua. Wakamchukua Nabii Yunusu wakamtosa baharini. Wakati kile kitendo cha kutoswa baharini Nabiyullah Yunusu kinataka kufanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifunua wahai kwa samaki anayeitwa chewa na akampa maelekezo aende mpaka mahala ambapo Nabiyullah Yunusu yuwatupwa majini. Yule samaki haraka haraka, kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wake Allah, akenda mpaka katika eneo lile. Wakati Nabiyullah Yunus anatoswa kutoka kwenye jahazi kwenda baharini, samaki yule kaachama mdomo wake, anatoka kwenye jahazi Nabiyullah Yunus anaingia kwenye kinywa cha samaki. Yule samaki anaogelea kwenda kwenye lindi la bahari, kina cha bahari kule chini kule. Nabiyullah Yunus alayhi salam akafikwa na shida kubwa kwa kuwa yuko kwenye viza vitatu. Kiza cha kwanza ni kiza cha bahari, kiza cha pili ni kiza cha tumbo la samaki, kiza cha tatu ni kiza cha usiku, kwa sababu usiku ulikuwa unaingia yeye akiwa ndani ya tumbo la samaki. Yuko ndani ya viza vitatu. Humo hakuna chakula wala kinywaji humo, na kama ni kupumua unapumua kwa shida, kwa sababu si mahala salama pa kuishi binadamu aliye hai. Afanye nini Nabiyullah Yunus alayhi salam? Pale pale akaona hakuna mahala pa kukimbilia isipokuwa ni kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo hii leo hapa tulipo tupo wagonjwa, tunaumwa na tumekwisha zunguka sana, iwe ni mashariki mwa ardhi na magharibi yake, kaskazini kwake na kusini kwake. Tumesacrifice muda wetu na pesa zetu, tumemaliza waganga na waganguzi, tumetumia aina zote za dawa, Mpaka miili yetu hivi tunavyozungumza inanuka dawa. Imefikia hadi tumekata tamaa kwamba sisi ni wa hivyo hivyo. Sasa wewe ambaye umefikwa na madhila haya, afya yako ni mgogoro, kisa cha Nabiyullahi Yunus alayhi salam kikuguse, uone kwamba hakuna mahala pa kukimbilia. Kimbilio lako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mwenye haki ya kukimbiliwa, ndiyo anastahiki kupelekewa matatizo yote. Hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zito kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika si vinginevyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo liwe, yeye hutumia herufi mbili tu, huitumia kafu na nuni. Yeye huliambia lile jambo kun fayakun, kuwa, kisha lile jambo linakuwa mara moja. Kisa cha Nabiyullahi Yunus kikuguse wewe, uone kwamba faraja peke yake inapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaishi duniani, kuna mambo tunayoyahitajia. Tunahitajia kula, tunahitajia kuvaa, tunahitajia kujitibia, tunahitajia kusomesha vijana wetu. Kuna mambo ambayo lazima yanahitaji uchumi ukae vizuri. Watu wamebadilisha kila aina ya njia kwa ajili ya kurekebisha uchumi wao, lakini kila akisimama mtu anaanguka, kila akisimama anaanguka. Kabadilisha aina zote za vikoba, labda anajaribu, huenda atapata ahueni, lakini mambo ndiyo kwanza yanazidi kuwa magumu. Uchumi umembana, maisha yake hayajulikani, mbele hakuchezi, nyuma hakutikisiki. Kimbilio lako na mahala ambapo ni salama pa kupeleka matatizo yako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakitoa kisa hiki ili uone kwamba wa kukimbiliwa yupo, wa kupelekewa matatizo yupo, halali usiku na mchana. Anatazama ni nani katika waja wake anayemshtakia matatizo ili apate kumjibu. Kisa cha Nabiyullah Yunus ukikuguse wewe, ujue kwamba kumbe sehemu salama ya kukimbilia ipo. Kadhalika mfanya biashara, kadhalika aliyeharibikiwa mahusiano, mwenye kuhitajia kazi, kimbilio lake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki, yuko kwenye viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki, kiza cha usiku. Hakuna chakula humo, hakuna kinywaji humo, upumuaji wa shida. Anaona mimi sina mahala pa kukimbilia. Mimi na wewe tungesema basi tushamalizika, ni kufa. Tungeanza kuita mama, baba, lakini yeye hakuita mama wala baba. Wa kuitwa anajua yupo. Moja kwa moja Nabiyullahi Yunus alayhi salam kaanza kuyatamka maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maana yake hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe. Umetakasika ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kwa nini anajiweka kwenye nafasi ya dhulma? Kwa sababu kile kitendo cha kukimbia na kuacha kazi aliyopewa na Allah alikuwa anaidhulumu nafsi yake. Kayazungumza maneno haya kwa mara isiyokuwa na idadi, kwa sababu kimbilio lake ni kwa Allah. Hakuwa na fikra nyingine zozote. Alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala bidhati qalbihi wa ikhlasi niyatihi, Kwa udhati wa moyo wake na kwa utakaso wa nia yake, Allah akamsikia. Leo ukiguswa kidogo tu tayari umekwenda kumshirikisha Mungu, kwenda kupiga ramli, kwenda kuvaa majanga nani unavaa manini yale, shanga shanga zile, unajenga vibuguru ndani ya nyumba yako. Umeguswa kidogo tu, lakini tazama shida iliyomfika Nabiiullah Yunus alayhi salam. Anaona hakuna mahala pa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoutazama moyo wake, alipoitazama nia yake, namna alivyojiweka katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akampa tena ilhamu yule samaki. Samaki akaogelea kutoka kwenye lindi la bahari mpaka kwenye uso wa bahari, kisha akaanza kupiga mbizi kuelekea ufukweni. Amefika ufukweni, Nabiullah Yunusu ametemwa huko. Ndio Allah anasema laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Kilichomuokoa Yunus ni nini? Ni dua tu, ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kila siku huwa nakuelezeni ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekushukia, lakini dua pia ina msaada mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Haya maneno huwa nayazungumza kila siku. Hivyo basi dua tunayokwenda kuisoma Jumapili ijayo, Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wetu huu wa 5 mwaka wetu huu wa 2026, ni dua ambayo mushtaqu min la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, imezalishwa kutoka kwenye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini ni dua ambayo inaambatana na dhikri nyingine. Jana tulielezea dhikri nyingine inayoambatana na dua hii. Tukasema ni yale maneno aliyoyatumia Nabiyullahi Adam alayhi salam alipoukaribia mti baada ya kuwa amezuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoukaribia ule mti akagundua kuwa akafanya kosa, alisema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ubora wa maneno haya jana tulizungumza. Ukitaka kujua rejea kwenye YouTube ABUU JADAWI Online TV utaona. Lakini pia dua hii imeambatana na maneno mengine aliyoyatumia Nabiyullahi Zakaria wakati kishafikwa na uzee, kichwa chake kina mvi, mifupa yake imedhoofika, mkewe pia kazeeka, mifupa imedhoofika, wanahitaji mtoto. Ni maneno gani aliyoyatumia Nabiyullahi Zakaria? Alisema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola wangu usiniache mpweke, wewe ni mbora wa wenye kurithiwa. Kayazungumza maneno haya Nabiyullahi Zakaria. Maneno haya pia yameambatana na dua tutakayoisoma Jumapili ijayo. Lakini maneno mengine yaliyoambatana na dua hii, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta. Ndiyo maana utaona dua hii ina kurasa 24 na kwa chapa nyingine ni kurasa 25. Ni dua ambayo imeandaliwa na wanawazuoni waliojaaliwa maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliobobea katika kuzifuatilia asrari zilizomo kwenye adhkari, auradi na zile adiyatul ma'thura ani nabii sallallahu alayhi wasallam.
ndio wamepata dua hii, lakini ikapata nembo ikaitwa Duau Dhinnuni alayhi salam. Ndio dua ambayo tunakwenda kuifanya Jumapili ijayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa leo hebu tuangalie ubora wa haya maneno aliyoyatumia Nabiyullahi Zakaria wakati anaomba mtoto, kwa sababu maneno haya nayo pia yameingia kwenye dua yetu ya Jumapili ijayo. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, huwa duau Nabiyullahi Zakaria alayhi salam. Hii ni dua aliyoitumia Nabiyullahi Zakaria. Warada fil Qur'ani al-Karim, dua hii imekuja ndani ya Qur'ani tukufu, fi surati al-Anbiya, katika surati al-Anbiya aya ya 89. Ni maneno kayatumia Nabiyullahi Zakaria, lakini pia Qur'ani imeyasajili maneno haya. Unaposema Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, maana yake ya Rabbi la tatrukni wahidan, maana yake unamwambia Mwenyezi Mungu usiniache mpweke, usiniache peke yangu, bila waladi au bila muin, usiniache bila mtoto, usiniache bila kuwa na msaidizi. Kuna baadhi ya watu leo hawana watoto, kuna baadhi ya watu ni wapweke, hawana waume, hawana wake, kuna baadhi ya watu humu hawana wasaidizi. Sasa unaposema Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, maana yake ya Rabbi la tatrukni wahidan bila waladi au muin, Mola wangu usiniache mpweke bila kuwa na mtoto au bila kuwa na msaidizi. Wa anta khairu man yabqa wa yaritha kulla shay'in, na wewe Allah ndiye mbora ambaye unabakia, hauondoki na unakirithi kila kitu. Allah siku zote yupo bana, haondoki Allah, na yeye ndiye atakayerithi vitu vyote hivi. Sisi sote tutakufa, hii dunia atairithi Allah subhanahu wa ta'ala na vyote vilivyomo. Sasa ikiwa yeye ndiye atakayerithi, ndio mbora wa wenye kurithiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta katika maneno mengine Allah anasema kullu shay'in halik illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un, kila kitu kitahiliki isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye hukumu na kwake yeye viumbe wote watarejea. Maneno haya yako kwenye dua yetu tutakayoifanya Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai. Miongoni mwa fadhila za dua hii, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, daa Zakaria, dua hii aliomba Nabiyullah Zakaria, fastajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamjibu dua yake, warazakahu alwalad ba'da alkibar, na akampa mtoto baada ya kuwa amefikwa na uzee. Na mtoto aliopewa Nabiullahi Zakaria alikuwa anaitwa Yahya, nabii huyu. Sasa katika dua hii jambo la kwanza tunaloliona, fihi idhaharu al-iftiqari wa taalluqi bihi wahdahu, ndani yake kuna kuonyesha uhitaji, ndani yake kuna kuonesha uhitaji wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yaani unaposema Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, inaonyesha kwamba wewe unamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna mwingine unayemhitaji. Hayupo mganga hapa wala hakuna mtaalamu wa aina yoyote. Ukisema Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, idhaharu liftiqari ila Allah Subhanahu wa Ta'ala wa taalluqu bihi wahdahu, unaonyesha kwamba wewe una uhitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na unaonyesha mafungamano yaliyoko baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hilo ndio jambo la kwanza tunalojifundisha katika maneno haya. Lakini jambo la pili, Yudaa bihi litalabi dhurriyati saliha, dua hii huwa inatumika pindi mtu anapotaka kuomba kizazi chema. Walirafi lwahda, na anapotaka kuondoa upweke. Walkurabi, pamoja na shida. Kama hauna kizazi, unajihisi wewe ni mpweke, unajihisi wewe umezama kwenye dimbwi la matatizo, huwa inatumika hii rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hata tunapotaka kuomba watoto tutumie hii. Ndio maana leo tunazaa watoto ambao hawaeleweki. Unakuta mtoto unamlea kwenye malezi mazuri, lakini ghafla anakubadilikia mtoto, kwa sababu hukuomba dua kama hizi. Anakubadilikia mtoto. Mtoto anavaa suruali chini ya makalio, suruali chini ya makalio, anaonyesha malighafi, sijui anamtangazia nani ile biashara. Mtoto wa kiume huyo kavaa kiatu kirefu, yani kama anakata kona, kile kiatu kwanza kinatangulia hivi kuonekana, halafu naye ndio ana, sio saizi yake, hakimtoshi. Akivua kule mbele kaweka matambara kule mbele ya kiatu kule ndani kule. Ndio watoto tunaowazaa. Kwa nini? Kwa sababu hatuombi dua kama hizi. Kwa hiyo tunaambiwa yudaa bihi litalabi dhurriyati saliha. Dua hii huwa inatumika pindi mtu anapotaka kuomba kizazi chema. Walirafi lwahdati walkurabi, na huwa inatumika kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe upweke, aondoshe matatizo. Sasa dua hii na yenyewe iko kwenye dua udhinnuni ambayo tunataraji kuifanya Jumapili ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia. Lakini jambo la tatu tunaloliona kwenye dua hii, yash'uru lmuminu bil asli bil amali, yash'uru lmumin bil amali wa adamu lyas, ni kwamba mumin anaamsha hisia za kupata matumaini na kuto kukata tamaa, mahma taakharatil ijaba, kwa vyovyote vile majibu yanapochelewa. Dua hii inampa hisia ya kupata matumaini na kutokukata tamaa hata kama majibu yatachelewa, kwa sababu Nabiiullahi Zakaria akajibiwa akiwa kichwa chake kina mvi, mfupa wake umedhoofika, mkewe amezeeka, mpaka wanabashiriwa kwamba mtapata mtoto. Wanasema tunapataje mtoto? Mimi ni mzee na mvi, mfupa wangu umedhoofika, mke wangu tayari huyu ni bibi kizee. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tutakupeni hivyo hivyo, kwa sababu tunajibu dua yenu. Nyinyi mmetuelekea kikweli kweli kwa udhati wa nyoyo zenu na kwa utakaso wa nia zenu, mumesema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wakajibiwa. Sasa dua hii inaamsha hisia ya matumaini kwa mu'min na kuto kukata tamaa hata kama majibu yatachelewa vipi. Leo kuna baadhi ya watu wakichelewa kujibiwa tu anakata tamaa. Hakuna sababu hata ya kwenda huko kwenye dua. Nimeomba wewe sijajibiwa. Usikate tamaa. Kuna wakati Allah anakucheleweshea, anakupima wewe kuona subira yako. Na ndio maana unaona baada ya kuwa Zakaria amesema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamuitikia dua yake na tukampa mtoto anayeitwa Yahya baada ya kuyatumia maneno haya. Na ndio maneno ambayo tunakwenda kuyatumia. Wa hadha dua yadullu ala adhami athari dua, na dua hii inajulisha juu ya ukubwa wa athari za dua zikiombwa zina athari gani. Wa yustahabu an yad'u almuslimu bihi biikhlasi wa yaqin, na inapendeza Muislamu kuiomba dua hii akiwa na ikhlasi, akiwa na yaqini. Yaqini, una uhakika kwamba hiki ninachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kunijibu. Unatakiwa uombe hivyo. Dua hii inatumika pindi mtu anapotafuta msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min aljamili, na miongoni mwa mambo mazuri, an yukrina hadha dua, ikutanishwe dua hii bil istighfari alkathiri, na istighfari nyingi, Yani dua hii pindi inapotaka kuombwa lazima iambatane na istighfari nyingi, kumuomba msamaha Allah. Jana tumezungumzia faida yake. Wa husnu dhanni billah, na muombaji awe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umzanie vizuri Allah, usijenge dhana kwa Mwenyezi Mungu kwamba anakuonea kwa hayo matatizo ulionayo. Maana kuna baadhi ya watu wakipewa mitihani wanaona kwamba Mungu amewaonea. Ndio utasikia kuna baadhi ya watu wakifiwa, mimi kila mwaka ni wangu tu, nimemkosea nini Mungu? Wanatamka maneno haya. Sasa ukishasema hivyo, wewe unakuwa umemdhania Allah suu dhanni, dhana mbaya. Lazima uwe na husnu dhanni billah, umdhanie vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa unapoiomba dua hii. Wal ilhau fi duai, na kudumu katika kuomba dua. Usiombe siku moja mbili tatu tayari umeshakaa, hutaki tena kuomba. Wal ilhau fi duai, na kudumu katika kuomba dua. Yani kuomba kwako dua iwe ni kila siku. Swala la kuomba dua huwa halina likizo. Wasabru, na kufanya subira pindi unapoomba dua. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalat inna Allaha ma'a sabirin, enyi wale mlioamini ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya subira na kuswali, hakika Allah yuko pamoja na wenye kufanya subira. Mungu anatuambia tumuombe msaada huku tunafanya subira. Sio unaomba ukicheleweshewa tu basi tayari unakata tamaa, huombi tena, unakosea sana. Wa adamul istijali, na kuto kutaka haraka. Kuna mtu huwa anaomba dua alafu pale pale anataka ajibiwe pale pale, japokuwa kweli kujibiwa pale pale ni miongoni mwa hali anazozitumia Allah anapotaka kuwajibu waja wake. Inaweza ikatokea ukaomba pale pale na ukajibiwa pale pale, lakini ikitokea umecheleweshewa majibu, fanya subra, kwa sababu miongoni mwa sunna za kuomba dua adamul istijali, ni kuto kutaka haraka. Ukitaka haraka Mungu ndio hakujibu kabisa. Ndio kule wenzetu Omani kule, anapokuja mtu umuombee dua anakuuliza kabisa itachukua siku ngapi majibu yake, kama vile wewe ndio unayejibu. Ni ujinga wa kupita kiasi huu. Wewe dumu katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku isiyokuwa na jina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako. Na mimi ninataraji Jumapili ijayo tukimuelekea Allah bidhati qulubina wa ikhlasi niyatina, kwa udhati wa nyoyo zetu na kwa utakaso wa nia zetu, majibu hayatochelewa. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Sasa hii dua ina maandalizi yake ya watu kupewa ile dawa ya zinguo, dawa ambayo unaichimbia ardhini siku kadhaa, 23 unaitoa ile dawa, tarehe 24 unakuja nayo hapa kwa ajili ya dua udhinuni, ambapo hii dua ndio zinguo lenyewe. Kwa hiyo tumegawa hii dawa bure takriban mwezi mzima. Ambao hawajaipata hii dawa, hebu wanyooshe mkono nione ni watu wangapi. Ni wachache. Hii ina maana wengi wamepata. Kwa hiyo inshallah tutaigawa dawa hii baada ya dua. Leo mtapata dawa mbili. Dawa ya kwanza mtakayoipata leo ni ile mseto syrup. Tulisema watu waje na chupa zao, na wale ambao hawajapata dawa ya zinguo watapatiwa hii dawa ya zinguo. Lakini kuanzia Alhamisi ijayo, Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutaanza kutoa dawa inayoitwa zinguo la juu na chini. Hii dawa ni muhimu sana. Zinguo la juu na chini ni dawa inayotumika kula kwa ajili ya matatizo ya ndani, lakini ni dawa inayotumika kuoga kwa ajili ya matatizo ya nje. Ni dawa inayotumika kuchanganya na zaituni, mafuta ya zaituni, kwa ajili ya kubatilisha sihiri, kufukuza mashaitani, kuondosha hasadi na vijicho, kutia nuru mwili, kurejesha mvuto, kuondosha mionzi ya kichawi na mashaitani. Zinguo la chini na juu ni dawa inaitwa hivyo, ni muhimu sana. Na kwa wale ambao wamepata hizi dawa za kuzika, yani watakuwa wamefanya jambo kubwa sana endapo wakipata hii dawa, kwa sababu ikichanganywa majibu yake ni ya haraka mno. Yani ni kama vile titi for tati. Dawa zipo bana. Ndio maana Mtume anasema likulli dai dawau, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, Ugonjwa ukiafikiana na dawa, yani dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakujaalia tatizo isipokuwa kaliwekea ufumbuzi, kwa sababu sio sifa ya Allah kuwatesa waja wake. Anawapa mitihani, lakini anawaelekeza wapite njia zipi ili waweze kujikwamua kutoka katika mitihani hiyo. Kwa hiyo kuanzia siku ya Alhamisi, zinguo la juu na chini tutaanza kuitoa. Ndio maana tunasema kuna baadhi ya matatizo bwana huwa yanaondoka kwa mazinguo. Tunamaliza zinguo hili, lakini litafuatia zinguo jingine ambalo ni la mchele, kwa sababu hii ni program ya mwaka wetu mzima, tusemeni inshallah. Sasa tutaingia kwenye dua. Tutaingia kwenye dua, lakini kabla tujaingia kwenye dua, kwa wale ambao hawajapata dawa watanyoosha mkono hapo walipo, Sheikh Abedi atawapatia ile dawa ya kuzika, atawapatia. Kisha na hivi vipeperushi vigawiwe vipeperushi, muvipeleke kwa wale ambao hawana taarifa. Kama hawajapata dawa za zinguo waje Alhamisi na Ijumaa waje na Jumamosi waje, ili waweze kupatiwa dawa ya kuzika chini. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.